Okay, leo ilikuwa ni siku ya Sabato, siku ambayo imekuwa ni mwisho wa Februari, tarehe 28 mwezi wa pili. Tumekuwa na huduma kuu katika kanisa la Kisabato la Nyamaharaga Central, na leo tulikuwa tunazungumzia haja ya kuwa uaminifu katika utoaji kwa kusudi la kujenga hekalu la Mwenyezi Mungu, na tumekuwa tukiangalia kitabu cha Haggai 1 ambayo ni mlango mzima wa kitabu cha Haggai. Naamini katika hii filamu ama katika hii video you are going to watch, unaenda kuona kile ambacho kwamba Mungu alizungumza na nabii Haggai akiomba kwamba wale masalia waliokuwa katika nchi ya Israeli waweze kutoa changizo kwa ajili ya kujenga nyumba ya Mungu ili kwamba wasifurahie kuwa katika nyumba zao wakati ambapo nyumba ya Bwana iko katika hali ya kuharibika. So karibu kwenye video ya siku ya leo, na imani kwamba kufikia mwisho utapata ujumbe utakao kuwezesha kufahamu ni kipi kilicho matakwa ama mapenzi ya Mwenyezi Mungu kuhusu kumfanyia Mungu kazi hasa katika ujenzi. Barikiwe sana.
Sasa the rest is history. Kuna watu wanaotoa alafu wanaona wakitoa watakufa. Niko hapa kuwapa shime, kuwapa tu moyo kwamba hatutafanyia Mungu kazi alafu Mungu atuache. That one I can confirm. I can confirm God is good. Si mseme tu all the time God is good. Yes. Narudia kwa sababu natua, yani narudia bila haraka. Kuna watu wakisikia mchango hawatakuja kanisa kwa sababu wanaogopa kumjengea Mungu kanisa. Lakini naomba kuanzia leo, mtoto wa Mungu, usiache kwenda kanisani eti kwa sababu ni mchango. Toa ile kidogo tena kwa moyo, itafanya kazi na Mungu atakubariki. Mwandishi mmoja ambaye tunapenda kumnukuu sana anaitwa Ellen White. Hii ni nukuu ya The Review and the Herald, December 23, 1890. Hivi ndivyo aliandika akasema, God has placed in the hands of his servants the means to carry forward his work. Mungu ameweka katika mikono ya watumishi wake mbinu za kuendeleza kazi yake in home and in foreign mission, nyumbani na nchi za kigeni. Tuko pamoja? Mungu ameweka. So hata kama unaona hauna, kuna kitu Mungu ameweka kwa mkono wako, haijalishi ni kubwa ama ndogo kiasi gani, hiyo itatumika kufanya kazi ya Mungu. Haleluya. Mwandishi mwingine anaitwa Anonymous Writer anasema, if your Christianity is just in your head, kama Ukristo wako uko kwa kichwa peke yake and not in your hands, na si kwa mkono wako, then it is not worth that much. Then huo Ukristo hauna thamani. Tuko pamoja? Abona mwakili talimang'ana lakini nabatene ni hivi, kama Ukristo wako uko kwa kichwa tu, yaani wewe unajua Bwana Yesu asifiwe, amen. Bwana Yesu asifiwe tena, amen. Nampenda Yesu, okay, kwa mdomo na akili unampenda, lakini ikifika kwa mfuko ulete kwa kikapu, hapa uonekani, hakika hujawa Mkristo. Tafakari njia, tafakari njia. Let us deal with our Christianity like dealing with our health in unconditional and conscious manner. Ile wakati umechanganyikiwa kabisa, hali ya kuugua kabisa, hujui uende wapi. Unajua hata kuna mwingine akikwambia, umeona mtoto amewekewa Biblia. Hello? Biblia ni nini? Unajua hiyo haiko kwa Kizungu. Hiyo iko tu Afrika. Kuna watu wakiangalia mtoto wa mtu, halo, wanasikia wapasuke, na mwisho wanapasukia huyo mtoto, alafu mwisho wa kwisha huyo mtoto anatolewa uchafu mwingi mpaka utashangaa. Hiyo inatendeka hapa Afrika, si ni kweli? Ukiwa wewe ni mzazi wa huyo mtoto, hata ukiambiwa leta udongo umrambishe, atapona. Hakika ya Mungu utampa. Kweli si kweli? Kwa sababu Afya ya huyo mtoto kwa hali na mali. Mtu akitokea hapa akwambie leta 500 tu nitakuonyesha, hata kama hukuwa nayo saa hiyo itapatikana. Kweli si kweli? Lakini ikifika masuala ya ibada, mahali tunafaa kushughulikia wokovu wetu kama mtu ambaye hataishi tena, tunaona ni kawaida. We shall not be here forever. Hatutakuwa hapa milele. Tutumikie Mungu wetu kwa bidii. Wanabiashara, Bwana Yesu asifiwe. Walimu, Bwana Yesu asifiwe. Madaktari, haleluya. Wakulima, hoye. Jamani, wote walio na kazi na wasio na kazi, Bwana Yesu asifiwe. Katika ule uwezo wako Mungu amekupatia, mtumikie. Hata na wewe ukienda upige hatua useme for real, God has been on our side. Na hautapungukiwa, hautapungukiwa, hautapungukiwa. God has been so good. Naomba tubarikiwe wote tunapotafakari. Mungu anatafuta watu watakaofanana Zerubabeli. Mungu anatafuta watu watakaofanana Yoshua. Mungu anatafuta watu watakaohimiza kama Haggai. Yaani sijaruka niende kwingine, niko hapo mtu wa Mungu. Ayube hapo. Na wakumbusheni kwamba Mungu anatafuta watu ambao roho zao zitakereketwa wamtumikie, na yeye ameahidi kuwa pamoja nao hadi mwisho. Haleluya. Wewe kama unafikiria siku moja itaisha ndio umaskini uishe umtendee Mungu kazi, Marko 14 I think mstari wa 7 inasema kwamba maskini tuko nao mpaka mwisho wa wakati. Lakini si ndani ya maandiko pia kuna mama maskini ambaye alileta senti 2 mpaka hata Yesu akasema kwa wote waliotoa huyu ndiye amefanya namna gani? Ametoa. Kwa hivyo ni ombi langu mchana wa siku ya leo, ndugu washiriki, tuweze kutafakari njia zetu. Kabla sijamaliza, juzi juzi hivi karibuni, siku si nyingi, kuna biashara imekuja duniani inaitwa crypto coin. Ninasubiri niona watu wakinodi, lakini hapa ni kama hawajanodi. Halo, kuna biashara imekuja juzi inaitwa crypto coin. Nimeona sharia katibu. Iliingia mpaka kanisa ya Wasabato. Washiriki wetu wakiwemo hata wachungaji, na sina aibu kuongea mbele ya kamera, waliingia pale. Kweli si kweli? Wakachanganyikiwa kweli kweli. Mtu angewekeza hata milioni 1. Sasa unasema kama hujapata milioni, kuna watu wamepata hata milioni, si ndio? Wakiahidiwa utajiri. Hata hapa Isibania naamini ilifika. Mimi nilisoma internet, mimi sijui mtu hapa, msije mkasema ninasemaga watu. Hello? Niliangalia YouTube. Nikaona kuna biashara inaitwa biashara ya crypto, lakini it's a Ponzi scheme. Ni scheme ambayo unadanganywa ukiweka pesa hivi ndani ya siku 45 utakuwa umepata pesa nyingi sana. Na ukweli kuna walioweka wakapata, lakini hiyo ilikuwa bait. Bait ni nini? Ni chambo ya kunasa wengine. Kuna wale walipata mpaka wakaonyesha watu, angalia ndio hii. Na wengi walikuwa lured, wengine wakaingia mpaka loan, watu wa Mungu wakaja wakalipa, wakisubiri mapeni yaje kwa wingi. Wazungu wanajuaga nao Kiingereza, wanasema no sooner than they took a loan than they lost everything. Hello? Vile watu waliwekeza wakawekeza wakawekeza wakawekeza, basi ghafla bilifu kama ajali, ile pesa ikamezwa. Sasa wapo waliolia hata sasa hivi wanaomboleza. Hello? Lakini ungewaambia waende wawekeze kwa Mungu Hata shilingi 50,000. Kuna watu walikuwa naenda, hata nilipata mmoja kwa gari nikielekea Kisumu, anaongea kwa ile lugha nyingine ya karibu na huko. Halo? Lakini nasikia vile anayuago. Unajua kuyuago? Eh? Kuyuago yani anacheka eh. Mimi nilikuwa nafikiria kuyuago ni kucheka. Mpaka sasa anayuago. Na kuyuago inamaanisha amelia sana. Nilisikia vile anahadithia mama mwingine nyuma yangu kwa gari ya hii inaitwa Flexis. Nilipanda gari inaitwa Flexis hapa tukienda. Nisikia vile anamhadithia. Aliandaa akaweka 260,000. Eh? Amedanganywa na mtu hapo Migori. Kama ukiweka hivi, uweke hivi, ndani ya siku 45 utapata hiyo 260,000. Halo? Alafu tena hizo zingine zitazidi kuzalisha. Sasa wewe utakuwa soko tu, wewe kazi yako ni kuja kuchukua pesa na kwa kuchwa kule bantu benu kwa kukamanyere. Ninasema nyinyi ni watu wazuri msipofanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Alilia kutoka yani tuko hapo hapo Kakirawa, inaitwa Kakirawa. Amepiga hiyo hadithi, tumefika Wayani, nikafikiria ataacha, ndio tukafika Uriri, ameendelea, tukafika Rongo, inapita kwenda ndani, inaenda hiyo njia ya Homa Bay, tukafika kuna center hapo mbele, tukapinda kwenda Rodi. Huyo mama analia from Kakirao to Rodi, na analaani aliyemuingiza kwa hiyo mume wake anamwambia donge na nyisi, donge na nyisi. Sasa donge na nyisi nikashindwa inamaanisha namna gani? Sasa waelewani na mume, watoto wamemuruka kilomita 12 huko mbali, mpaka mmoja nikasikia anaambia mama yake, mama no fuo marachi, yani uko fuo kufuo, sijui inamaanisha nini. Yaani nilisikiliza hiyo hadithi mpaka nilikuwa nasikiliza hata mimi nikajipata nalia. That is how human beings are cheated. Na hii ya Mungu ambayo sio pumzi, Mungu anasema tafakari kwanza njia. Tolea Mungu basi, hata kama utaenda hasara useme ni Mungu alichukua. Haleluya. Kuliko kupelekea shetani ukiona peupe na asitarudi. Na najua the greatest threat human beings have is the threat of having money. Kila mmoja anataka awe nazo nipapate opportunity ya kufanya anavyotaka, sivyo? Lakini sio wote. You know, money is scarce. Pesa haitoshi. Kwa sababu haitoshi, neno la Mungu liko pale pale. Kauli mbiu yangu ya kurudia na kurudia rudia ndiyo Haggai 1:7. Bwana wa majeshi asema hivi, tafakarini njia, tafakari hasa inapohusu monetary or pecuniary gain. Sio wenye pesa, sio wale hawana pesa, sio tajiri, sio maskini, wote tuko katika hali ya hatari ya kuangamia tusipotumia Ukristo wetu katika kumfanyia Mungu kazi. Haleluya.
Amen.
Nipende kuomba kwamba mchana wa siku ya leo tunapoingia hata katika utoaji, sacrifice once for your God. Jitolee mara moja kwa Mungu. Hata kama mtaki kusema lakini nimesema. Jitolee mara moja kwa Mungu wako. Sawa sawa. Na wewe panda viwango. Unajua mimi katika taaluma yangu ya ualimu nimejifunza mawazo ni dira. Ukisema Nyabwanse ni mbali, itakuwa mbali hata kama ungetembea ufike. Lakini pia ukisema ni karibu, mawazo yamekubali, utafika. Sawa sawa. Kwa njia nyingine nasema hivi. Ikiwa umeona vizuri kumfanyia Mungu kazi, jitolee tu mfanyie Mungu kazi na ufanye kwa moyo. Usitake kujua ni nini kitatendeka, but Mungu ni mwaminifu siku zote, hata kuacha. Hata kuacha. Siku moja ninamaliza. Mimi sijawahi pewa bursary ya watoto wakisoma. Lakini siku moja niliazimia kwa roho yangu pale kwetu Minarwa. Nimefunza miaka mingi sasa. Nikasema hao vijana nimefunza ni wengi. Wacha nitafute wale nakumbuka. Tuunde WhatsApp group. Alafu kwetu tulikuwa tunaombea kwa vichaka. At least tuweke roof kwa hii Hii kanisa ya Mungu tulikuwa tumejenga alafu hatuna roof. Maana kuna siku moja tulianza shule ya Sabato saa 7:30. Kwa sababu tangu asubuhi mpaka saa 7:30 kulikuwa kunanyesha. Sasa kwa akili yangu mimi nikaona, na mimi ndio elder, hello, elder wa watu wanaabudu vichakani, si ndio? Sasa nikasema Mungu nisaidie. Ndimi aliyoniwekea ni kuongea na wale vijana nimefunza. Of course wako na makazi mbalimbali, lakini nikaamua sasa nikaanza kuandikia, anayependa atanisaidia, asiyependa I don't mind. No, watu wa kujenga watapatikana, si ndio? So mimi nikaandika WhatsApp, nikakota vipesa vipesa kwa vijana. Mimi mwenyewe tangu nizaliwe sijawahi changa hata 5,000. Halo? Unajua kila mtu ana viwango vyake. Sasa mimi siku hiyo nikapata za kwangu kama 10,000. Okay, correct. Vijana wakanipa 34,000. So I have 44,000. Kabla ya siku ya mchana, hiyo siku Mungu akakubali kabisa. Watu wakaleta pesa. Tulikuwa tunasema tukipata mabati 10, hapo ndio tutaweka ili tuwe tunajikingia hapo. Halo? Kumbe na Mungu vile alivyo mwaminifu, yakaja yote. Na hata tu kutoa watu mbali, hata siku anakumbuka kina Maanya ndugu yangu kutoka huko kwetu vijijini, ningemwambia. Lakini nonetheless tukamaliza. Tulipomaliza, so watoto wangu walikuwa wanaingia shule. Sasa I don't have money also. So where do I go? Sasa siku nyingine nitembea pale Kehancha, nikapata mmoja kati ya wale sikuita, lakini ni mwanafunzi wangu wa kitambo na anafanya kwa siku ya nikamwambia hivi unafanya nini hapa? Nimekuja tu kuona wewe ni umekujia nini hapa? Eti hapa ndio nafanya kazi. Sasa mimi nina shida. Wewe unajua watu hapo uniongoze. Na ulitaka nini? Nikamwelezea, akaniambia tusipange laini, weka kando kaka. Hello? Kaniletea cheki. Imeandikwa jina la binti yangu na admission number yake. Najua nikaona ni maajabu, miujiza sijawahi. I came back home even when I told my wife, hata hakuamini. Sisemi na wewe utaenda kufanikiwa in that order, lakini unapomtolea Mungu kuna vile Mungu anakusoma. Si namna hiyo? That's what I meant. Wewe usione kumtolea Mungu ni hasara. Hata mimi niliingia kwa kumbukumbu ya watu waliopewa bursary, si ndio? Hata mimi wakija kusoma siku moja, siku hiyo nilipata sijakwambia ni shilingi ngapi, waanze kusema hata mimi unipeleke. No, I don't take people, I'm not a politician. The truth is, tujitolee kumfanyia Mungu, full stop. Mahali Mungu atatupeleka, don't mind. Kuna wimbo unaimba kwa Kikwetu tu, sijawahi kusikia kwa Kiswahili. Popote pale Mungu ataniongoza. Hivi ndivyo unaimba. Na ukijua unaweza ukanisaidia kuimba alafu tutaomba. Onda ile oh. Yaani kama unajua sauti kwa lugha yoyote unasimama tu tunaendelea. Sawa? Onda ile onda. Yaani mko nyinyi kama mimi. Haya. Unajua wimbo? Haya, kuja tuweke, tusimame, huo ndio wimbo tunamalizia. Popote pale chochote kile utakachokifanya, Mungu yuko radhi kutuongoza. Haleluya. Onda ile, onda ile. Nataka niambie kwa Kiswahili namba ngapi? Sasa hata I'm craving ili tuimbe. Namba? Nasikia mnauimba lakini hamniambii namba.
He leadeth me.
He leadeth me. Okay, he leadeth me. Hiyo ndio wimbo nataka tusimame wote. Tafuta saa hiyo iko kwa Kiswahili, uniongoza, uniongoza. Sijui ni namba ngapi, lakini hiyo ndio nataka tuimbe. Tushukuru Mungu kwamba atatuongoza hata katika mchango unaokuja. Mungu atatuongoza na katika njia zetu Mungu atatuongoza popote pale, kwa sababu yeye ndiye anayetuongoza kila wakati. 220 151.
151.
Haya basi tusimame na wimbo namba 151 ili kwamba tuweze kumaliza. Okay. Uniongoza Mwokozi, ndipo nami hufurahi niendapo pote hapo, ataniongoza Kuongoza unishika kwa mkono wa hakika, nitaandamana naye Kristo aniongozaye. Batu pengine ni mashakani, nami pengine rahani, ni radhi ijayo yote, yupo nami siku zote kuongoza unishika kwa mkono wa hakika, nitaandamana naye Kristo aniongozaye. Mkono akinishika kamwe sitanung'unika, atakachoniletea ni tayari kupokea. Kuongoza unishika kwa mkono wa hakika, nitaandamana naye Kristo aniongozaye. Nikiisha kazi nchini sitakimbia mauti, kushindania hakika, nikiongozwa na Baba. Kuongoza unishika kwa mkono wa hakika, nitaandamana naye Kristo aniongozaye. Ninachoomba ndugu washiriki ni kuelewa kwamba wakati fulani tuko mashakani, pengine tuko kwenye raha, lakini tuko radhi ijayo yote, raha ama mashaka, Kristo yuko pamoja nasi. Haleluya! Kwa hivyo tumtegemee sana pakubwa katika maisha yetu. Tubarikiwe wote tunapoomba. Tusimame. Baba yetu na Kristo unayetupenda, Mungu wa mbingu na nchi, tuna kila sababu ya kushukuru jina lako. Mchana wa siku ya leo umetufundisha wewe Bwana wa majeshi kwamba tuweze kuzitafakari njia zetu. Hakika kwa masuala ya kifedha tumekuwa tukinyong'onyea hapa na pale, tumefanya sio stahili, tumefanya biashara haramu, wakati mwingine tukiwa na nia ya kupata mapeni mengi, lakini badala yake tumepata hasara kubwa. Umetuita leo katika shamba lako Jehova, kwamba tupate nafasi katika nafsi zetu, tutafakari njia zetu, hasa inapohusu nyumba yako, vile walivyotafakari ndugu Zerubabeli pamoja na Yoshua mwana wa Yehosadaki, na kwa namna ya kipekee na wale masalia waliokuwa pale. Mungu mwema, wakakutendea kazi na ukaregesha raha nafsini mwao. Na sisi leo kama wahitaji wa kitambo hao tumekuja mbele zako tukiomba kwa namna ya kipekee Jehova, gusa nafsi ya kila mmoja wetu aone haja ya kukutendea kazi tunapokuwa tukingali hai, maana maisha yetu ni mafupi hapa duniani. Baba, tukugeukie wewe, tukufanyie kazi kwa bidii. Kwa namna hiyo umeahidi kuwa pamoja nasi, utatubariki sawasawa na Yako. Asante Jehova kwa sababu ya huduma ya siku ya leo. Baada ya hapa tunaingia katika hafla maalum, hafla ya kufanya changizo. Kuwa pamoja nasi tunapofanya hivyo, na yote yatatendeka sawasawa na mausia yako hadi mwisho. Tunaomba kwa jina la Yesu, amen. Mungu awabariki.
Nyamaharaga Central SDA Church. This is where we have been today. I believe you can be able to see now congregants have just finished the service and now it's meal time. And in case you are around this Isebania border, this is now the Nyamaharaga Central SDA Church where you can easily come and fellowship. You can see it has some good, good, good building. This is where the pastor stays. You can see now people are taking, of course, a recess. This is the guest house for this institution of God, that is the Church of Nyamaharaga. And of course, when they have the camp meeting, this is the pulpit. This is where we listen from thus says the Lord. And by so doing, we are able at least to see how spacious it is. And like now, last year they had the camp motto that talks about the camp motto that talks about nitakwenda kumtumikia Bwana mimi na mali yangu. I'll go serving the Lord with my resources. And you can be able to see the ceiling and of course the entire place of worship, the sanctuary. This is where now the members are sit. And of course, I'm standing where the members of the press normally stand while they do it live, can be able to see. Now, being a Sabbath, today there's no business around there, but you can see the gate on the other side. That is Nyamaharaga Central Camp Center. Huh? And of course, I'm with my friend here. Let me show you. My friend is called Shadrach. Shadrach, how are you?
I'm good.
Yes, maybe people might want to know more about this institution. Hapa panaitwaje?
This is Nyamaharaga Central.
Nyamaharaga Central.
Yes, the church.
Yeah.
Yeah, it is one of the camp center around Nyamaharaga.
You are telling me that you are also a YouTuber, eh?
I am a YouTuber.
What's your name in YouTube?
Masubo Media.
Ma?
Masubo Media.
Masubo Media.
Yeah.
Okay, you can take this time and maybe invite people to come to your media so that they can also be able to subscribe. Kindly go forth and tell us who you are and exactly what you do.
Okay, I'm Shadrach Obiri.
Yeah.
I'm a member in this church. Also, I'm a YouTuber. I am a video editor, a cameraman. I shoot all events. If you need a wedding coverage, I do that. I have all the packages.
Yeah.
If you know you want a video shoot, photo shoot, video editing, please look no further. I'm here for you and I will deliver a quality video for you.
So all of you have been looking for a video editor. Here we have Shadrach Obiri, otherwise known as Masubo Media. So we thank you, Shadrach. We hope to find you at your service so that going forward now we can better our work. Thank you.